Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru sasa anaitaka tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini kuelezea hatua inayochukua dhidi ya mfanyibiashara Josphine Kabura anayedaiwa kumharibia jina kwa kumhusisha na NYS sakata ya mamilioni ya pesa. Mwanahabari wetu Stephen Leto anatupasha kwa kina.
Baada ya miaka 3 tangu sakata ya kwanza ya NYS kugonga vichwa vya habari, Gavana Anne Waiguru sasa anasema jinamizi la madai ya ufisadi bado halijaacha kumfuata hata baada ya kupatikana hana swali la kujibu. Katika barua yake kwa mkurugenzi mkuu wa EACC Twalib Mbarak, Waiguru anasema kuwa hii ni barua ya sita alizoandika kwa tume hiyo, hakuna majibu aliyoyapata hadi sasa. Waiguru akitaka kujua iwapo maswali yaliyoibuka kuhusu Kabura yamechunguzwa na majibu kupatikana. Waiguru anataka kujua ni nani aliyemwandalia Kabura ushahidi aliyowasilisha mahakamani pamoja na wale wote waliofaidika na mamilioni ya pesa ambazo Kabura alidai kubeba kutoka benki kadhaa hapa jijini. Kulingana na gavana wa Kirinyaga, jinamizi hili la NYS limemuharibia jina na hivyo haja ya EACC kukamilisha uchunguzi wao kupitia afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma. Stephen Leto, runinga ya Citizen.